You marry me, you have that sex.
Ai, wewe ushaiona mtu akinunua ng'ombe na hajaona? Ushaona mtu akinunua ng'ombe na hajaona ng'ombe? Akilipia ng'ombe na hajaona ng'ombe? Hapana, haijai kuwa hivyo hata kwetu. Modo wa Gikuyu haijai kuwa hivyo.
So lazima uone ng'ombe.
Lazima nione ng'ombe wewe.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Now guys, another guy DM'd me anaitwa Jonte na akaniambia there's trouble in paradise. So I decided to invite them tuone how we are going to solve this case. Hi Jonte.
Hi.
Sasa.
Poa sana.
Sasa.
Poa.
So naona umeamua kuleta mrembo.
Nimeleta mrembo, si unaona she's very beauty, alafu ni beautylicious. Here is where beauty tempted the beast.
Eh. We sawa basi. So do you know why we are here?
No, I don't know.
No? Haya basi. So sasa Jonte, now that tumeleta Awino hapa, nataka tumueleze kwa nini tumemleta kwa show yetu.
Okay. Iko hivi. Ni fact eh? Kwa love, love ni wewe, ni kitu ingine mrefu sana love. Love hata hakuna mtu ashaipata vile anaweza define the best. Love iko as in kwa relationship kuna love, kuna sex na kuna hiyo inaitwaje? There is this third thing na sahau eh? Tuseme tu commitment eh? Hiyo ndio relationship iko is all about eh? Na haiwezi work without other, umeona? So mimi tumedate na kamama hapa hivi for 1.5 a year, lakini acha tu nikwambie tu ukweli kitu fani. Jo mtu wangu jo, unaweza shangaa tu tunatembeanga kwa street hivi lakini situjai mangana mtu wangu.
What?
I've never had sex.
Awino.
Yes.
Ulikuwa na ashai complain kuhusu kitu kama hiyo?
Yes, I complain, but sikujua itafika hii level. Yeah. Sikujua itafika hapa.
So like wewe kumleta hapa hivi kwa kamera kusema kitu kama hiyo, do you like feel like that's the right thing to do?
Juu sasa nimejaribu hata nilikuwa nimepigia jo nimejaribu vibesa hata kupea Gidi na Ghost, lakini nikaona anaweza hang up phone. Najua tukiwa naye one on one inaweza kuwa ni best. Nikaona issue yenu ilikuwa imetrend online, nikaiona the best way we can do hii ni is this better than a loyalty test? So nikaona the best way tu penye naweza mleta tu ni hapa. Nikawa DM, nikawatumia message, nikaona mkareply, mkaniambia ni mshtue tukamnaye ndio huyo hapa hivi sasa tuonekane za tujibu hizo majibu zote.
Wow, so like you guys mmekuwa mkidate for 1.5 years.
Exactly.
And when you started dating, ulikuwa umemwambia like sex is a no go zone for you ama ilikuwa agreement ilikuwa aje?
Yeah, nilimwelezea kitu kama hiyo.
Uongo hakuniambia.
Hakukwambia?
Uongo hakuniambia, hakuna kitu uliniambia kaa hiyo.
Seriously, Jonte, nilikuambia kitu kama hiyo. Nilikuambia.
Hakuna kitu uliniambia kaa hiyo.
On
Mimi jo, mimi hata nikwambie tu kweli fact tu ile yenye najua. Hakuna kitu kaa hiyo tulikuwa tumediscuss pale. Juu mimi nitoka COV. Surely na COV jo ukipata jo mali ingine against jo unafaa kuiweka best. Lakini sasa yeye mwenyewe amekuwa mtough since day one mtu wangu, nimespend mtu wangu.
Eh.
Nataka kujua leo kama aniambie tu kae nilele ama yeye ni kashimel, mbona adaingi jo. Aniambie tu fact mbele ya watu. Mimi jo nimechoka.
We?
Okay. Sina mingi la kusema lakini umejua tunaweza ongea tu hivi vizuri. Na mtu ana turn up na mind yake. Jonte alikuja kunikatia tukaelewana vizuri. Nikaambia Jonte hatuwezi have sex before marriage or kama tunafanya harusi. Kama hiyo aliona kama ilikuwa ngumu angeniambia, lakini si eti kunileta kwa TV mara kwa YouTube vitu kama hizo venye anasema eti Radio Jambo. Mimi hajai niambia kitu kama hiyo eti maana na
Babe sikiza, sijakuleta hapa ati juu ya nini. Sijakuleta hapa ati oh, ni Radio Jambo nini patanisho nini. Nimekuleta tu hapa tu fact juu inaweza kuwa bie, maybe unaweza fungua tu mbele ya watu juu sa mi ulikataa kabisa. Mi niliona jo mali ni kienyeji, nikaona ni mali best, ni mtu mpoa by the, ni mtu mfine kabisa. Sasa penye nakuja shida inakuja ni hapo tu. Hapo tu inakataa. So nataka nijibu leo kae ni labda nilele kuna penye labda yeye mwenyewe anajua penye ukacheza, lakini mimi a.
Awino.
Yes.
Anasema maybe wewe ni lesbian.
I'm not lesbian. I told the guy, if it is not the matter of marriage, no sex.
Yeah.
So ye ni tu kama ni anataka kuniforce to have sex, but sex outside marriage, nilimwambia no.
Na sasa nikuulize Jonte.
Jonte, si nilikuambia kitu kama hiyo?
Labda amekataa hivyo, tumuulize tu, mwambie tu labda kuna kadem tu fulani anakapeanga tu vibest. Juu mimi kama mimi alikataa, hapo naye hata mimi nimeruka.
Na sasa 1.5 years, hiyo miaka yote umekuwa ukivumilia tu hivyo. Umekuwa ukicomplain.
Mtu wangu mimi hata sijui vile nilikuwa, sijui ni majuju ama nini. Mimi sijui as in vile mimi ulive. As in mimi upatanga tu nikiwanga naye mimi ugeuka tu. Sina kwambia hivyo ndo beauty ili tempting beast. Mimi as in mi ugeuka tu, lakini jo nikikwambia tu kweli, aniambie labda nikashi, unajua mashimel jo atakangi jo story na sex sana sana. Labda nikashimel, mimi sina rada, mbulize.
So like we haumjui totally totally apart from the outside look.
Ai mtu wangu, mimi jo ni dem mwenye mimi nikipigia simu, hello babes, uko wapi? Ananiambia niko kwa nyumba. Utakamu nifulie, anakama anafua. Anachangamka, ni aje nikutumie dosa hapo ndo spin kwa hao. Anaenda na spin kwa hao, mimi nikiomboka. Nikitoka jo shughuli yangu ya ukondakta, nikiingia kwa hao napata ameipika the best. Mtu wangu mimi nakwambia jo, mtu wangu mimi nimelive na BJ hiyo miaka yote.
Wa? So huwa wewe unampatia BJ ama hata hujui BJ ni nini? Eh?
Hata sijui ni nini.
Haujui hiyo ni nini?
Anajua vitu fanyanga mtu wangu. Mimi nakwambia ai, kaizo anafanyanga.
Eh.
Lakini jo hiyo pande nyingine ndo nataka tujue kama kashime la tuambie tu mbele yake kama mtu labda anaogopanga.
Wa? So I know like wewe unaona kama kwa nini yeye amekuja kucomplain kuhusu hizi issues hapa kwa kamera?
Maybe sielewi bado, but kama ni mambo ya sex, hiyo nayo hapana. Mpaka si nilikuambia tuoane.
Mbona? Mbona?
You marry me, you have that sex.
Ai, wewe ushaiona mtu akinunua ng'ombe na hajaona? Ushaona mtu akinunua ng'ombe na hajaona ng'ombe? Akilipia ng'ombe na hajaona ng'ombe?
Eh.
Hapana, haijai kuwa hivyo hata kwetu. Modo wa Kikuyu haijai kuwa hivyo.
So lazima uone ng'ombe.
Lazima nione ng'ombe wewe. Wewe unaweza nunua ng'ombe hujaona?
Na si ndio hii ng'ombe hapa. Ama unasema kuona?
Hapana, lazima ng'ombe iangaliwe kwanza kama inatoa maziwa. Ng'ombe inaweza kuwa ni tasa na una rada. Wewe hapana.
Wa.
Kitu nataka kumwambia Jonte, okay, kunileta kwa kamera umenileta na sijakata na nishakubali kukuongelesha, tushakuwa kwa relationship for that long, but ikifika hiyo part ya maybe ku have sex, I can just say maybe you have somebody else who you can have sex with her, or if you accept to marry me, then you have sex.
So wait, unataka mko in a relationship but he can have sex with someone else?
No, kama amechukua mtu mwingine ku have sex na yeye, is eri aende tu hivyo akiendanga.
Ah.
I look for someone who can marry me.
Oh. Oh.
Yeah, we have sex.
So like wewe because issue yake ni anataka umuoe ndio have sex na yeye.
Ai, mimi jo, mimi nakwambia acha tu nikwambie tu kweli. Jo kuna best yake jo itwanga Wambo. Mimi jo nishaimchapia hiyo story. Wambo jo unipea, acha tu nimwambie tu kweli ndio huyo hapa hivi. Best yake.
What?
Guy!
Wambo, by the way acha nikwambie Wambo tu unipeanga, lakini vile sijai kuambia. Lakini jo we mwenyewe hata jo unafaa kuconsider, hebu angalia.
So wewe unakuanga na beshte yake bado?
Best yake jo ni mpoa tu sana, ni mkarimu. Ni mkarimu kabisa.
Wa.
I thank God hata sikuwa nimejua na umeniambia, na hata hiyo sex hatukuwa tumefanya. You can have my friend and thank you for that.
So you are not even hurt, you feel vibaya?
I'm not, no, I'm not feeling, because even the guy is not serious with me. I can't even be that much. It's haiwezi kuwa that painful for me. Yeah, because hata ye mwenyewe kama mtu mwenye uko na yeye, just because of part of sex ndio inafanya kwe I have sex na mtu mwingine, kumaanisha huyo hamwezi kuwa na yeye.
Ah.
Yeah, just give up like that.
Jo, acha tu nikwambie tu kweli. Wambo jo hata ni msweet hata kuliko. Wewe hata Wambo hata ni mdemu wa yela jo mtu wangu jo, hata angalia hata vile unakaa. Wewe nakwambia na vile wewe ndio ulianza mambo mingi, wewe hata enda.
Ebu let me ask you guy, wa? Ebu Awino, let me ask you something. So amekuwa na beshte yako Wambo.
And you didn't know about this, right?
No. Sikuwa nimejua.
But now that you know about it, like what are you going to do? Utamwache uende zako, ya aende zake, ama like what's going to happen?
Yeah, juu mi sina ile roho ya chuki, I just leave him. Aende tu hivyo venye anaenda. Sitakuwa na chuki yoyote na beshte yangu Wambo. I just leave them like that and they go, but it is hurting, but mi kwangu it's like niko na roho ingine yenye iwezi fanya ni kuwe hurted that much. Yeah.
Wow, guys, hebu tell me what you think of this, because clearly huyo Jonte amesema like he has been going out with beshte ya demu yake, and like I don't know, I'm still confused about that, but tell me what you think of this. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.